Haleluya, mtazamaji wangu mahali popote unaponitazama, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Mungu wa Yakobo liinuliwe juu. Leo tunaenda kujifunza neno la kuomba kwa ajili ya kiti ulichokikalia chenye maagano na kuzimu. Tunasoma Zaburi ile ya 91 tukiangalia mstari ule wa pili, kipengele cha katika mstari huu wanasema, mawingu na giza vya mzunguka, haki na hukumu ndiyo misingi ya kiti chake. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Kiti ulichokikalia kinaweza kikawa na maagano na kuzimu. Mimi nataka nisisitize kitu kimoja tu kwamba kitu Mungu anachonionyesha, ananionyesha kiti katika ulimwengu wa roho, kwamba kiti ndicho kinachosumbua. Kiti chenye maagano na kuzimu ndicho kilichobeba machukizo, na Mungu ananionyesha machukizo yamefika mpaka mbele ya kiti chake cha enzi. Kiti ulichokikalia kinaweza kikawa kimebeba roho ya machukizo ambayo sio mapenzi ya Mungu, kina maagano. Leo tunajifunza hivi ili tuweze kuingia kwenye maombi ya toba ya kutubu kwa ajili ya kiti kilichobeba machukizo, machukizo yanayompelekea Mungu kukasirika. Mungu akitazama katika nchi, anatazama kwa viwango vya kumwaga hasira yake, kwa viwango vya kumwaga hasira yake katika nchi. Omba maombi ya kukomboa kiti. Kiti ndicho kinachosumbua. Kiti katika ulimwengu wa roho ni nafasi uliopewa na Mungu. Hiyo nafasi inasimama kama kiti, na nafasi ni kiti na sio mtu. Basi tukiomba maombi, tukiomba kwa ajili ya kutubia uovu huo, Mungu ataiponya nchi. Bwana anaona ametazama katika nchi, anaona uzinzi. Roho ya uzinzi imefunika nchi, giza limefunika nchi. Omba.